Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, nikusalimie kupitia jina la Yesu. Mungu akubariki. Ni wiki kadhaa toka tulivyomaliza somo letu la kwanza ambalo nilikuwa nikifundisha kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Leo tena tunakwenda kuanza somo jingine. Kwa hiyo kama yupo ndugu yako ambaye una mawasiliano naye, pigie simu umwambie kipindi Jamii na Maadili kipo hewani. Acha niombe na kisha nitambulishe somo ambalo tunaanza nalo leo. Tutakuwa wote kwa wiki kadhaa. Baba Mungu, ninakushukuru kwa siku ya leo tena ambayo Bwana umeifanya. Naomba Bwana ukaonekane kwenye kipindi hiki na umbariki mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM. Neema yako Bwana iwe juu yake. Tutie nguvu tunapojifunza mambo haya yaweze kutufaa na kubadilisha maisha yetu. Katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM, nikukaribishe leo kwenye kipindi chetu pendwa cha Jamii na Maadili, na somo ambalo nataka nizungumze na wewe leo nimelipa kichwa cha somo kinachoitwa matumizi ya muda. Tutaangalia muda kwa mapana sana, na naomba tu muda wako ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo natamani tujifunze vitu vingi kuhusiana na swala la muda. Swala la muda limekuwa na changamoto kubwa, namna ambavyo watu wanaotumia muda. Ninachotaka kusema ni kwamba muda ni rasilimali ambayo haina mbadala. Mimi huwa nasema hivyo kwamba muda ni rasilimali ambayo haina mbadala, haina mbadala. Sekunde moja ikishapita imepita hiyo, huwezi kuiona tena kwa mwaka mwingine, yani muda unakuwa umepita. Kwa ni muhimu sana kwa kila mtu kujua rasilimali hii kila mtu amepewa na Mungu, na eneo hili tunapaswa kujifunza na kuelewa. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanapoteza kwa sababu ya kutojua namna ya matumizi sahihi ya muda. Muda kama nilivyosema ni rasilimali isiyo na mbadala aliyopewa kila mtu na Mungu kwa usawa, kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa nini ninasema hivyo? Kila mtu aliyoko duniani tumepewa muda wa saa 24 kila mtu. Sasa kinachomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine kimaisha, kihuduma na vitu vingine, tunatofautiana kwenye namna ya matumizi ya huu muda ambao tumepewa. Saa 24 mimi ninazitumiaje? Nazigawa vipi? Na wewe unayenisikiliza na kunitazama unazitumiaje? Sasa hili ndilo eneo ambalo nitafundisha kwa kina sana, na tutaangalia maandiko mengi sana yanayohusu swala la muda. Tuangalie kitabu cha Waefeso. Nimekwisha omba Waefeso sura ya 5. Nitasoma kuanzia mstari wa 15 hadi wa 17. Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Wakati mtumishi wa Mungu Paulo anaandika barua hii kwa kanisa la Efeso, Kuna mambo mengi ambayo aliyatazama kwao, aliangalia namna wanavyoenenda. Walitumia muda mwingi sana kupoteza kwa mambo yasiyo na maana. Sasa anajaribu kuwakumbusha, na hata mimi kupitia somo hili ninakukumbusha ndugu mtazamaji, watumishi wa Mungu, wafanyakazi sekta mbalimbali, sekta binafsi na wafanyakazi serikalini. Eneo la muda ni eneo muhimu sana, na ndio maana Mungu amenipa neema ya kuandaa somo hili. Nataka tuzungumze kwa kina sana kwa habari ya muda. Wote tunayo masaa 24. Sasa hizo saa ambazo Mungu ametupatia inategemea tunazitumiaje. Sasa mtumishi wa Mungu anasema hivi, angalieni jinsi mnavyoenenda. Hata mimi nataka nizungumze na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza. Angalia jinsi unavyoenenda, si kama mtu usiye na hekima, bali uwe ni mtu mwenye hekima. Hekima ni uwezo wa kuweza kufanya mambo sahihi kwa wakati sahihi. Unapokuwa na hekima, ni lazima ujue kitu gani nitende, kwa nini nitende, kwa wakati gani. Ni lazima ufahamu namna ya kuenenda. Kwa hiyo angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali ni watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Ushauri huu nataka niutumie sana kwenye kuangalia maandiko matakatifu, tukiangalia kwenye maisha yetu ya kawaida. Swala la muda ni jambo linalotesa sana kwa sasa. Unakuta mtu ratiba imewekwa, wakati mwingine imebandikwa mahali, tukio hili litaanza muda fulani. Sasa umeweka muda, wapo watu ambao wanazingatia muda sana katika eneo hili. Ninamshukuru Mungu, hata Mungu kunipa ujumbe huu, ninafundisha kitu ambacho mimi ninakiishi, na kwenye mambo yote ninayofanya, tukikubaliana na wewe au na mtu yeyote kwamba tutakutana muda fulani, ninapaswa nifike nusu saa kabla, nimechelewa sana dakika 15, 15 kabla ya tukio linalofuata ambalo nakwenda kulifanya. Kwa huo muda ndio muda sahihi, utafika uangalie mazingira yalivyokaa, kama kuna vitu haviko sawa unaviandaa. Lakini kwa sababu ya kutojua matumizi sahihi ya muda, ratiba zimewekwa lakini hazizingatiwi. Sasa tutajifunza mambo mengi kuhusiana na swala la muda. Mithali sura ya 22, tasoma Mithali sura ya 22. 22 Mithali, nitasoma mstari wa pili. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Hili ni swali ambalo limekuwa likitesa watu wengi sana. Kwa nini mtu mwingine anakuwa tajiri na mwingine anakuwa maskini? Kwenye Mithali, si ni Mithali, si ni kitu gani? Kuna neno linasema binadamu wote ni sawa, binadamu wote ni sawa. Lakini linapokuja swala la uchumi wa mtu mmoja na mtu mwingine, unaweza kudhani kwamba watu tunatofautiana. Kwa sababu gani? Mtu mmoja amefanikiwa sana, halafu mtu mwingine ana maisha magumu sana. Sasa ukisema binadamu wote ni sawa, halafu ukaja ukaangalia uchumi wa mtu mmoja na mtu mwingine, unaweza ukapinga kwamba binadamu wote sio sawa. Kwa sababu gani? Mtu mwingine anaishi maisha ya anasa. Naposema anasa, sio maisha ya dhambi. Nazungumzia anasa ni matumizi ya vitu holela. Vitu vinamzidi anavitumia kwa namna anavyofanya. Sasa mtu anaishi maisha ya rafu sana, anaishi maisha anayotaka yeye mwenyewe.
Lakini mtu mwingine hata uhakika wa mlo mmoja hana kabisa. Sasa Biblia inasema hivi, maskini na tajiri hukutana pamoja. Wanakutana wapi? Eneo pekee ambalo tunaweza kuanza nalo ambalo tuko sawa ni eneo la muda. Tajiri ana saa 24 za kufanya kazi ambazo anaweza akazipangilia yeye mwenyewe, na maskini ana muda ule ule wa saa 24, anaweza akautumia kwa namna anavyotaka. Watumishi wa Mungu, mchungaji mmoja na mchungaji mwingine wote tunatembelea kwenye muda huo huo saa 24. Sasa unashangaa mchungaji mmoja amefanikiwa sana, wakati mwingine ni kwa muda mfupi sana ameanza huduma, mwaka wa kwanza, wa pili, kanisa lina watu wengi na amefanikiwa kiroho na kiuchumi pia anafanikiwa. Na ndio maana sasa imefikia wakati kwa nyakati hizi tulizo nazo watu wameshakosa kumwamini Mungu. Mtu akifanikiwa kwa haraka wanabadilisha kwamba amefanikiwa labda kwa njia zingine, wanasahau kwamba Mungu ndiye anayemiliki fedha. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa mtumishi wa Mungu kufanikiwa hakupo katika miaka yako ya kutenda kazi. Muda unaopata siku moja unautumiaje? Namna unavyogawa muda wako kwa masaa hayo ambayo tumepewa saa 24 kwa siku. Umeona? Sasa hapo ndipo inaleta tofauti. Shida iko wapi? Andiko linatuambia kwamba tajiri na maskini hukutana pamoja. Kwa sababu gani? Bwana ndiye aliyewaumba. Ninayo habari njema kwamba wengi wamekuwa wanashindwa kutumia muda wao vizuri ili waweze kufanikiwa. Watu wengi wanashindwa kutumia muda wao vizuri, ndio maana wanashindwa kufanikiwa. Ninayo habari njema kwako leo, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV. Ninayo habari njema. Ufuatane na mimi ili tuweze kujifunza namna ambavyo mtu unaweza kutumia huo muda ukakuletea matokeo. Ni vizuri sana kukomboa wakati. Kukomboa wakati ni kufanyaje? Ni kuhakikisha kwamba kila sekunde uliopewa na Mungu unaipangia ratiba. Unaipangia ratiba. Unaweza ukakuta mtu anafanya kazi muda mfupi sana. Anafanya kazi masaa 2, anapumzika masaa 8, anapumzika masaa 6. Siku moja nilikuwa mahali fulani nafundisha kwenye chuo fulani. Sasa nikatoa assignment ya matumizi ya muda. Andika mgawanyo wa matumizi yako kwa siku katika maeneo matatu. Na hata wewe unayenitazama na kunisikiliza, lifanyie kazi hili jambo, itakusaidia sana. Cha kwanza, angalia kama wewe ni mfanyakazi, andika kwa saa 24 ulizopewa na Mungu. Je, kazi yako unafanya masaa mangapi? Andika hapo. Haya. Muda wa kukaa wewe na Mungu, muda wa kutulia mbele za Mungu, kwa maana ya kumwomba Mungu. Unamwomba Mungu kwa masaa mangapi? Unasoma neno kwa muda gani? Wewe uliyemwamini Yesu unatumia muda wako, unatumia muda kiasi gani kwenye maombi, kusoma neno la Mungu, kutafakari? Unatumia muda gani? Lakini pia kitu kingine, andika, ainisha muda unaotumia kupumzika. Unapumzika masaa mangapi? Nilishangaa sana. Unakuta mtu akijitahidi sana anakuambia mimi huwa ninaomba masaa 2. Nasema ndio, unajitahidi. Muda wa kusoma neno la Mungu saa 1, hayo ni matatu. Kazi masaa 2, ukijumlisha masaa 3, neno la Mungu saa 1, masaa 2 ya kuomba, ukajumlisha na masaa 2 Ya kufanya kazi unapata masaa 5. Umetumia saa 5 kwa ajili ya mambo yako mwenyewe. Katika saa 24 una masaa 19 yamebaki. Unayatumiaje? Kupumzika. Sasa shida inaanzia hapo. Lakini watu wote waliofanikiwa kihuduma, nimefanya utafiti wa kutosha, na wakati Mungu ananiita nilitafuta watu mbalimbali waliofanikiwa. Fika pale unakaa unajifunza. Siendi kuomba msaada kwamba anipe fedha, na kwenda ili nimsikilize mtumishi wa Mungu huyu amefanikiwaje. Na wewe ndugu mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza kupitia Lindi FM, ni lazima uwe na watu unaojifunza kwao. Tafuta mtu ambaye amefanikiwa kwenye eneo la kazi unayoifanya. Kazi yoyote unayoifanya kuna watu walioifanya kabla yako, kajifunze kwao. Kana huyo mtu muulize amefanikiwaje, amefikaje hapo alipo, itakusaidia sana. Maana mtu anayekataa kujifunza anamkataa Mungu, anayakataa maisha. Hakuna jambo utakalolifanya duniani leo ambalo halijawahi kutokea. Watu wengi wamefanya vitu vikubwa sana, lakini kuna watu wengi wamefeli maisha sana kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawapendi kujifunza. Sasa mimi nikawa najifunza na kwenda namtafuta mtu. Wakati mwingine mtu kumpata ni kazi, unaomba appointment ya kukutana naye, siku imejaa ratiba. Hapo ndipo nilianza kugundua kwamba ninakwenda kujifunza kwa watu sahihi. Unakwenda unaomba kukutana naye, anakwambia ratiba leo imebana, tutaonana kesho. Kesho kija, kwa sababu mimi nimeomba appointment ya kukutana naye, tayari alishapanga ratiba zake kwamba kesho anafanya jambo fulani. Sasa mimi ratiba yangu inaingilia ratiba zake. Kwa hiyo unakwenda kwa mtu anakwambia leo nimebanana, tutaonana kesho. Kwa kama wewe ni mtu wa kukata tamaa, unaweza ukakasirika. Kwa kama huyu mtu anadharau. Nilikwenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu kwa ajili tu ya kwenda kuzungumza naye ili nijifunze amefanikiwaje, mtu aliyefanikiwa sana kihuduma. Na mimi nilitamani kuwa na huduma yenye mafanikio, kwa sababu kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kukataa kuwa mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida, hata kama unamtumikia Mungu mahali ulipo, kataa kuwa mchungaji wa kawaida. Ukiwa mchungaji wa kawaida utadharaulika, watu hawatakuheshimu. Mtu anaheshimiwa kutokana na kazi anayoifanya, inamtambulisha Mungu kwa watu. Ni lazima ukatae kuwa mchungaji wa kawaida. Mfanyakazi, kataa kuwa mfanyakazi wa kawaida. Mahali ambapo unafanya kazi, hakikisha unaacha alama. Huyo bosi wako leo hii ukiamua kumwaga kwamba nimepata kazi nyingine au nasafiri kwenda mahali fulani kwa ajili ya masomo, aanze kuwaza kwamba nitapata wapi mfanyakazi mwingine atakayeziba nafasi hii. Nani atasimama kwenye nafasi hii? Unaposikia watu wanasema huyu ameondoka ni mtu muhimu sana, nafasi yake ni ngumu kuzibika, ni kweli. Huwa nawaambia watu kwamba hata unapokuwa kanisa la mahali pamoja, unaabudu mahali pamoja na watu wengine. Sasa ulikuwa unafanya kazi eneo hilo, umekuwa Mkristo kanisani pale. Sasa umepata kazi sehemu nyingine, unataka kuhama. Siku na waaga wakipiga makofi wanakutakia kila la heri, uanze kujitathmini kwamba wewe umekuwa mzigo pale kanisani, huo ndio ukweli, au ofisi hiyo umekuwa mzigo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufikiri. Sasa ni lazima uangalie huyo mtu nilivyokwenda kujifunza kwake. Ratiba siku ya kwanza akaniambia uje kesho, kesho yake sikupata nafasi ya kuonana naye. Siku ya pili nikaenda, anasema ratiba imebana. Siku ya tatu nikaenda, Akaniambia ratiba imebana. Siku ya nne nikaenda, akasema ratiba imebana. Siku ya tano ndo nilipopata nafasi ya kuonana naye. Kwa mtu asiyejua matumizi sahihi ya muda, unaahidiwa siku ya kwanza na ya pili unaahirisha kabisa. Unamwona kwamba huyu mtu ameridhika, hana muda wa kunisikiliza. Sasa tunapojifunza kwa habari ya matumizi ya muda, naamini kabisa kwamba kuna jambo Mungu atakusaidia. Mimi nimejifunza mambo haya, nataka nikusaidie kwa kiasi kikubwa. Fuatana na mimi mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho. Sasa tupate breki fupi kwa ajili ya kupoza koo, maji kidogo, halafu tutaendelea. Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, tumerejea tena. Nataka tuendelee na somo letu, matumizi ya muda. Wakati tunaenda mapumziko, nilikuwa nazungumzia kwa habari ya mtu mmoja ambaye nilijifunza kwake wakati naanza huduma. Nilitamani kujifunza kwa watu waliofanikiwa, na jitahidi sana kuwa na marafiki ambao watakuongezea kitu kwenye maisha yako. Si kila mtu anaweza akawa rafiki yako. Kwa hiyo eneo la muda, kama una rafiki ambaye anaweza kukupotezea muda, ni vizuri ukaachana naye, kwa sababu hakutakii mema. Huwezi kuyanyosha maisha yako kwa wepesi kama matumizi ya muda ni mabaya. Ni muhimu sana. Mimi niliomba kukutana na mtumishi mmoja zaidi ya mara nne. Siku ya tano ndio nilipopata nafasi ya kukutana naye, na pengine aliwaza kwamba labda nina shida kubwa sana au ninahitaji msaada kutoka kwake, lakini nilipofika kwake nilimwambia tunataka kujifunza kutoka kwako kwamba mpaka umefika hapa umefanikiwaje? Nifanye mambo yapi? Mambo gani nisifanye? Miongoni mwa vitu ambavyo alinishauri, tumia muda wako vizuri, utafanikiwa. Na mimi kuanzia hapo nilijifunza tukipanga jambo iwe huduma kanisani, na hili nataka nizungumze kwa watumishi wa Mungu wenzangu. Ratiba umeiweka mwenyewe. Ratiba zinaanza saa 2 kamili. Sasa kwa sababu wewe ni mchungaji, unaingia kanisani saa 3 kamili. Ibada inaanza saa 1 mbele. Ni kweli kabisa Mungu amekupa neema, maisha yako vizuri, kanisa liko vizuri, una ofisi nzuri sana. Lakini ukijua kwamba wewe unamwakilisha Mungu, utajua namna ya kutumia muda. Tunapoanza ibada, tunapaswa kuanza pamoja, kwa sababu ile ni ibada tunamfanyia Mungu. Kumfanyia Mungu ibada, tunafanya ibada kwa Mungu, lakini si kujifanyia sisi ibada. Kwa kama ratiba za ibada zinaanza saa 2 kamili, tunapaswa kuanza wote. Na wewe mchungaji unapaswa kufundisha kwa vitendo. Haijalishi una wachungaji wasaidizi, haijalishi una viongozi wanaokusaidia, wewe ni sehemu ya ibada. Wewe ni sehemu ya watu wanaomwabudu Mungu. Kama ibada inaanza saa 3, rafiki yangu mchungaji, saa 3 kamili Uwepo tunapoanza ibada, uwepo. Unashangaa ibada inaanza, wanaanza nyimbo za sifa na kuabudu, mchungaji huko ofisini umetulia. Sawa, unatafuta uwepo. Kwa nini usiutafute uwepo nje ya siku ya ibada? Una muda wa kutosha kabisa, kuanzia Jumatatu unapomaliza ibada ya Jumapili, anza kumtafuta Mungu kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi. Unashangaa mchungaji Sunday school haimuhusu. Wakati mwingine anaingia hana hata cha kuandika, yeye anasubiri watu waje wamsikilize yeye. Sikiliza mtumishi wa Bwana, kama tunavyopenda kujifunza kwako na sisi watoto wako. Sasa hapa ninaongea kwa niaba ya watoto wako ambao unawasimamia pale, na wao wanatamani kukuona baba yao unafuatilia wanachofundisha. Nikaambia viongozi wangu pale kanisani siku moja kwamba mimi nikimpa mtu huduma ni mtu ambaye ninamuandaa baadaye awe kwenye viwango fulani. Nikaambia kwamba nikiwa hapa na kusikiliza, siandiki point unazofundisha nzuri, mimi naandika makosa ili nipate nafasi ya kufanyaje, ya kukusahihisha. Sasa kama mtu umempa huduma afanye, halafu wewe unakaa ofisini saa nzima inapita na unakuja sasa unatokeza kama mzuka kanisani, Eti umetunza upako, umetunza uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie hivi, anayehudumia watu ni Mungu. Sisi watumishi wa Mungu, Mungu ametuamini tu ili tumwakilishe yeye. Kwa hiyo tunapopanga swala la muda, ibada inaanza saa 3 kamili, ibada inaanza saa 2 kamili, ibada inaanza saa 1 kamili. Wote tunapaswa kuwepo, kuanzia kuhani mpaka wote muumini wa mwisho. Tunapaswa kuwa wa kwanza, tuwepo muda unapoanza, tuanze pamoja. Hilo ndio jambo muhimu sana. Kwa hiyo kazi yoyote ili iweze kukupa matokeo ni lazima uzingatie matumizi sahihi ya muda ambao Mungu amekupatia. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu aweze kujua. Kwa hiyo ni habari mbaya sana kwa mtu ambaye hajui kutumia muda wake vizuri. Wengi wamekuwa wanashindwa kutumia muda wao vizuri, wameharibu kazi, wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu aliyekuajiri anataka kuona matokeo kwenye kazi aliyokupa. Sasa ukiona muda mwingi wa kupoteza, huwezi kufika mbali. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, muda mwingi uko mjini unazurura tu, unatembea huko na huko, unapata muda wa kukaa na Mungu saa moja, ukijitahidi sana masaa 2. Wakati mwingine kusoma neno la Mungu, unatafuta ujumbe wa kwenda kufundisha wengine. Sikiliza mtumishi wa Mungu, katika eneo hilo tunapaswa kuwa kielelezo. Pale ambapo unamngoja Bwana kwa matarajio makubwa, lakini kazi unayoifanya haiendani na matarajio yako ni makubwa kuliko muda unaoutoa kwa Mungu. Sasa mafanikio yanaweza akaja kidogo kidogo, lakini unatumia muda wako wa kutosha sana kuweza kuzungumza na Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama unafanya kazi, angalia muda wako unautumiaje. Mgawanyo wa masaa ni muhimu sana. Angalia muda unaopumzika. Unapumzika kwa muda gani? Mtu mmoja ni ambaye kwa sasa kabla ya anguko la kiuchumi kwenye shughuli zake, takwimu ilitoka kwamba ni namba moja sasa kwa uchumi, anaitwa Elon Musk. Huyu ndugu aliulizwa akiwa kwenye kongamano mojawapo, na hili ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza. Unapomwona mtu amefanikiwa sana, jaribu kumuuliza amefanikiwaje. Akaulizwa kwamba ili mtu awe tajiri kama wewe, Kufikia kiwango cha kuwa na utajiri, kuwa tajiri namba moja duniani. Akasema hivi, mtu akitaka kuwa tajiri, cha kwanza asiwe kama mimi, awe yeye. Cha pili, awe na uwezo wa kufanya kazi kwa masaa 84 kwa wiki. Ukiangalia hapo wastani wa masaa 12 kwa siku. Sasa anasema mtu akiwa na nidhamu ya kufanya kazi kwa masaa haya kwa muda huu, anafanya kazi kwa masaa 84 kwa wiki, wastani wa masaa 12 kwa siku. Asema hivi, mtu anapofanya biashara kwa nidhamu hii atafanikiwa. Mtu anapofanya kazi kwa nidhamu hii ni rahisi sana kufanikiwa. Nini kinamtofautisha tajiri na maskini kwenye eneo la muda? Tajiri anafanikiwa, mwingine anakuwa maskini. Ni matumizi ya muda. Kuna watu wana fedha nyingi sana, wanamiliki makampuni, hawalali, wanafanya kazi muda wote. Huwezi kukuta anakaa mahali anastarehe masaa 3. Kila dakika kwake ina tukio, kila siku na kila saa ina tukio. Sasa ukielewa namna ya kuweza kutumia muda vizuri, unaweza kufanikiwa, iwe kwenye huduma, iwe ni kazi, iwe ni biashara. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanawakwamisha watu kutoelewa nini afanye kwa wakati gani. Haiwezi kuwa hivyo, ni lazima uangalie. Yaani matokeo makubwa yanatokana na uwekezaji mkubwa. Haiwezekani ukawa na muda mdogo wa kufanya kazi halafu ukapata matokeo makubwa. Ni jambo ambalo haliwezekani. Na ndio maana sasa watu wanaofanikiwa kwa ghafla, anafanikiwa kwa ghafla, anatumia miaka michache tu anafanikiwa, anaopanga muda wake vizuri, akifanikiwa watu wanaanza kubadilisha kwamba huyu anatumia labda nguvu zingine huku. Wameshapoteza matumaini ya kwamba Mungu anaweza akawafanikisha. Lakini neno la Bwana linatuhakikishia kwamba angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali tunatakiwa kuenenda kama watu wenye hekima. Tunajua masaa hayo tuliyopewa tuyatumie vizuri. Ukiyatumia vizuri masaa hayo, Mungu atajidhihirisha kwako. Iwe ni huduma, toa muda wako wa kutosha kuwa na Mungu. Unaomba muda gani? Unaweza kusema kwamba kwa sababu usiku ni wa kupumzika, sawa. Kuna watu wanakesha. Tengeneza uhusiano wako bora na Mungu, upate muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Unakaa na Mungu kwa kusoma neno na kulitafakari. Unakaa na Mungu kwa maombi. Kupitia maombi hayo Mungu atajidhihirisha kwako. Atajidhihirisha kwako. Kwa sababu yeye tunapomtafuta kwa bidii anaonekana. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu, kwa mujibu wa Mithali 3:5. Tumaini Bwana ndani ya moyo wako, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Sasa tunapomtumainia Bwana ni lazima tujitoe kikamilifu. Ukiamua kumtumikia Mungu, hakikisha unamtumikia Mungu kweli kweli. Usiwe na muda wa kuzurura. Unashangaa sana mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu. Mimi kwenye maisha yangu ya ujana nilicheza mpira tu kwa ushindani, lakini silisemi hili ili kukutangazia kwamba mimi nilikuwa mchezaji. Nataka nikufundishe kitu pale. Nimecheza mpira na mpira ukaacha alama kwenye maisha yangu, lakini Bwana ameniita. Sasa hebu angalia, kuna mtu ana ibada asubuhi na jioni kanisani kwake. Sasa siku hiyo Ibada ya Jumapili inafanyika siku hiyo, kuna mechi, kuna timu wanazijua wao, timu kubwa, timu yake A na timu B zinakutana. Anaweka mtu mwingine wa kusimamia ibada, yeye aende akaangalia nini? Mpira. Mimi siwezi kusema mpira, kuangalia mpira ni dhambi au sio dhambi. Mimi nimecheza mpira na mpira huwa naangalia, lakini unaangalia sasa kwamba unatumia muda gani siku ya mechi, siku ya ibada, unachagua nini? Mtu anaacha ibada anakwenda kukaa ukumbini. Huyo ni pasta. Naongea nawe mtumishi wa Mungu, nikusaidie tu. Aibu eh? Msi Mungu, pambana, nunua karuninga kako, weka ndani, eh? Tafuta kisimbuzi kinachoonyesha mpira kwenye timu yako unayoipenda, unaangalia nyumbani, sebuleni kwako huko mwenyewe na mke wako, mke wako shabiki wa timu fulani, hivyo mtajuana hapo. Lakini ninachotaka ni kwamba ukae nyumbani utulie. Ni aibu sana kwenda ukumbini. Biblia inasema kwenye Mithali, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sasa wale watu na wakishajua kwamba wewe ni shabiki wa timu fulani, alafu timu yako imefungwa siku hiyo, watakuja kukutikisa, "Pastor, timu yako leo ni mbovu," wanakusomea aibu. Hebu angalia dakika 90 unazozitumia ukumbini, wakati huko kanisani ibada inaendelea siku hiyo. Huyu Mungu anakutazamaje? Anakutazamaje rafiki yangu? Anakutazamaje? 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 Au una kazi yako tu ambayo ingeweza kukuingizia kipato, unaamua kuiacha tu kwa sababu ya dakika 90 hizo za nini? Mpira. Si ni ajira kwa watu, ni ajira kwa watu, lakini acha wafanye kwa sababu anacheza mpira analipwa fedha. Sasa sisi ambao tunaangalia kama burudani, burudani ikiwa ni kitu cha ziada kwenye muda wako wa mapumziko baada ya kazi au baada ya huduma, kaa sasa utulie kwa huo muda. Lakini swala linapokuja burudani na muda wa kazi au muda wa huduma, fanya kile unachopaswa kufanya kwa wakati sahihi. Sasa wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu ya nini? Ya burudani. Na mimi hapa ninafundisha kwa habari ya muda, itakusaidia sana mtu wa Mungu ukijua namna ya kuongoza muda wako unaopata. Sasa tajiri na maskini wanakutana pamoja na wote wameumbwa na Mungu, lakini kinachowatofautisha tajiri na maskini ni namna ambavyo wanautumia muda. Wewe mfanyabiashara, jaribu kujifunza kwa wafanyabiashara wakubwa, waulize alianza kufanya biashara mwaka gani, njia gani alizipita, ujizuie na nini. Moja ya vitu hatari kabisa ni muda. Muda. Mtu anafanya biashara, eneo analofanyia biashara linaruhusu biashara zifunguliwe saa 2. Wateja wanafika dukani kwako saa 2:30 duka limefungwa, saa 3 duka limefungwa. Hivi hao watu umewapa nini wakae dukani kwako kusubiri? Umewapa nini? Hata kama ingekuwa ni ndugu zako, wana mahitaji ya msingi, wanapaswa kwenda kwenye duka linalotoa huduma kwa wakati huo. Mtu anaamka saa 4 ndo aende kazini. Ofisi gani? Hata kama umejiajiri, unakwenda kazini saa 4, saa 4. Ni mtu wa ajabu sana, ni mtu wa ajabu sana. Muda wa kuanza kazi saa 1 kamili unafika kazini, umechelewa sana saa 2 unaanza kazi, eh?
Na ufanye kazi kweli kweli. Ukuta mtu anaingia ofisini amechelewa, anafanya kazi kidogo tu, anaanza kushika simu, anaingia mtandaoni, anaperuzi vitu mbalimbali. Ameingia kwa kuchelewa, bado anafanya kazi kwa muda mfupi tu, anaanza kutaka kujua matukio ya dunia. Anasema ngoja niangalie huko duniani kuna nini. Duniani utaangalia baada ya kazi, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Kwa hiyo utawainua wachawi bure, wameroga kazi yako, biashara yako, na kumbe wateja umewafukuza mwenyewe. Mtu ameamka saa 1, ameamka saa 2, anakwenda dukani kwako, na mwingine ana mawasiliano na wewe, amekupigia na simu kwamba ndugu, nipo dukani kwako hapa, naomba uje unihudumie. Sasa na watu wapo wanaojua kutumia fursa hiyo. Anakuja jirani yako, anafungua duka linauza bidhaa zile zile ambazo wewe unauza, lakini yeye anaboresha tu. Anaamka mapema, anaamka mapema. Wateja waliokuwa kwako huo muda wewe hujafungua, wanaenda kwake, watanunua mara ya kwanza kwa dharura, kwamba kwa sababu mteja wetu leo amefunga. Sasa kwenye bidhaa ulizokuwa unawauzia, huyu naye ni mtaalamu wa biashara, anajua, anagundua bidhaa fulani unawauzia tu, labda kwa mfano auzie 5,000. Huyu mfanyabiashara ndo akafungua ofisi pale, anaanza biashara zake mapema. Wewe unakuja umechelewa, kwa sababu ulishatengeneza jina hapo, wanakufahamu, wengine wanakupigia simu. Sasa huyu anakuja badala ya kuuza 5,000, unayo bidhaa unayouzia 5,000 pale, yeye anauza 4,500. Akiuza bidhaa 10, huyu mteja ameokoa shilingi 5,000. Na kuhakikishia mpendwa wangu, huyo mteja umempoteza. Umempoteza. Wewe utaamini kwamba huyu aliyekuja hapa ni mshirikina labda, kwa sababu anaamini hivyo kwamba watu akiwa anauza sana anatumia nguvu za giza. Nataka nikwambie hivi, usiwe mlokole mjinga. Yesu yupo, anajua kila kitu kinachoendelea pale, lakini kwenye swala la uvivu na matumizi mabaya ya muda, Yesu hawezi kukusaidia. Hawezi kukusaidia. Ni kweli unatoka nyumbani umeomba, lakini umechelewa. Wateja wako wamekaa kwenye foreni wanakusubiri wewe. Bosi unakuja saa 4, unakuja unafungua, wanakutazama tu. Sasa mteja anapoondoka kwako mmoja, anaenda pale anakwenda kununua bidhaa hiyo ambayo unamuuzia 5,000 au 3,000, ameuziwa 2,500. Hata kama ameuziwa 2,800, 200, akinunua bidhaa 10 ameokoa 2,000. 2,000 ni nauli ya kumrudisha nyumbani. Sasa anagundua kwamba kumbe mteja wetu hapa huwa anatupiga, anatupunja. Anaanza na kualika watu wengine, wanaanza kuondoka. Unaanza kumpoteza mteja mmoja baada ya mwingine. Mwisho wa siku unafungua kwa muda unaotaka, unakaa mpaka unaanza kusinzia, wateja hawaji. Ratiba zako umeweka ratiba inaanza saa 2, ibada inaisha saa 7. Kwa kama inaisha saa 7, hakikisha ibada zako zinaanza kwa wakati ulioupanga, mlioupendekeza. Kwa sababu gani? Mtu mwingine anapokuja ibadani amepanga hivi, nitaanzia ibadani, baada ya ibada labda inaisha saa 7, labda inaisha saa 8, kwa mujibu wa ratiba yako. Anajua kabisa kwamba baada ya ibada nitakwenda sehemu fulani kwa ajili ya jambo fulani. Ni mtu ambaye kila saa ina ratiba. Sasa utawaona hawa watu hawajaokoka hawa. Umepanga mwenyewe ibada inaisha saa 7, lakini ibada yako sasa inaanza saa 2 kwenye makaratasi, lakini uhalisia wa ibada inaanza saa 4. Hebu angalia, kuna saa moja hapo katikati, kama masaa 2 yamepita hapo, yamepita bure. Sasa unakuja kuanza ibada Saa 4 au saa 3, ulisema ibada inaanza saa 2, ibada inaanza saa 3, yuko tayari kuabudu hapo, anaamua kuja, amepiga hesabu zake kwamba muda huu ukifika niende kwenye vitu vingine. Tunakwenda ibadani tukakutane na Mungu, lakini haituzuii baada ya ibada twende tukaendelee na vitu vingine. Mtazamaji wa Sibuka TV, nikushauri sana sana sana, ili uweze kuwa na huduma yenye mafanikio, ili uwe na kazi yenye matokeo mazuri, ni lazima ujue namna ya kuitumia rasilimali inayoitwa muda. Muda ni mali, na ukiutumia vibaya una uwezo wa kukuharibia mambo yako sana. Jitahidi mtu wa Mungu kuutumia muda wako vizuri. Nafasi aliyokupatia Mungu ya kuishi siku moja, hakikisha unaweka alama kila siku iendayo kwa Bwana, unafanya alama kiuchumi, maisha ya kiroho na vitu mbalimbali, hakikisha kwamba unatengeneza alama. Mungu akubariki sana, na nikukumbushe tu kwamba usiache kufuatilia kipindi hiki ambacho kinaruka hewani kila siku ya Jumatano kuanzia saa 5:30 hadi saa 6:30, na marudio ni Jumamosi saa 6:30 hadi saa 7:30. Umjulishe na rafiki yako kwamba kuna mambo mazuri. Niombe na kisha nikutakie baraka, nikuruhusu kuweza kuendelea na kufuatia vipindi vingine. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mungu kwa siku hii ambayo Bwana umetujalia kujifunza somo hili. Wabariki watazamaji wa Sibuka TV na wasikilizaji wa Lindi FM. E Mungu mwaminifu, naomba uwalinde, uwatie nguvu, wape nguvu ya kuweza kutambua matumizi ya muda, na wakabidhi mikononi mwako kupitia jina zuri la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amena. Nikupe mawasiliano ya kwangu. Ukiangalia hapo chini ya televisheni yako zipo namba hapo, lakini inawezekana unanisikiliza lakini huna uwezo wa kuona. Nizitaje namba hizi, zitakusaidia. Ni 0786 8801 87, 0786 8801 87. Namba nyingine ni 0755 750 749, 0755 750 749. Mimi ni mchungaji Raxmidas Malamla, napatikana Mwanza, mtaa unaitwa Buganda, mchungaji wa kanisa la EAGT Ebeneza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bye bye.
EAGT.